Kocha Ndairagije Etienne ambaye aliwahi kuichezea timu ya Mukura Victory Sport. Razak Balolo yuko golini akiwa pamoja na Yakubu Mohamed, Bruce Kangwa, Elukaga Mwaikenda, Gaddafi Ramadhan Said, Salimin Idi Hoza, Abdallah Masud, Idi Bahati Kipagwile, Donald Ngoma, Idi Seleman pamoja. Hao ndio wachezaji wawili ambao wachezaji wa timu ya Azam ambao wataanza katika kikosi cha leo. Refa ni Kasengere Rameo kutoka Zambia na wasaidizi wake kutoka Somalia, kipasha misuli kwa dakika za mwisho hapa wakijiandaa kuingia dimbani. Huyu ni Razak Abalola, picha halisi hiyo. Sasa namwona Seleman inakaribia kwanza hapa, mpira unaanza mara moja, ikiwa ni Idi Seleman Ali kwenda kupiga kona, si mwingine ni Salemin Idi Hoza pande wa kulia, anapewa maarifa pale na refa Yakubu Mohamed. Nzuri sana kwa kufunga mpira ya kichwa, amepanda naye kutafuta goli. Salimin Idi Hoza pigwa na kugonga mlingoti, bado ni hatari kule. Zamir Mutyaba, ilikuwa ni kona ya kwanza upande wa Azam, mpira ukapigwa mlingoti. Idi Bahati kwa amepanda kweli kweli kupiga kona vizuri, panda Bruce Kangwa amechezewa foul kule, amechezewa foul kule, jaribu kuingia lakini amechezewa foul kabisa. Idi Bahati Kipagwile aliyemweka chini si mwingine basi wajiwe ni Musa Ramadhan, pigwa ndani kule lakini wanaondosha. Huyu ni Jacob Mohamed, pigwa shuti kule, hatari, lakini wanaondosha tena bila. Peter Magambo amesukumwa nje, cheza vizuri kwa Mike Mutyaba, mara moja kumtafuta nane, namwona huyu anaingia vizuri tena Muzamir Mutyaba, lakini akilalamika kwamba amefanya foul kule. Muzamir Mutyaba, Mike Mutyaba huyo pigwa chini, Ngoma anacheza pembeni, mimi na kati kule, mpira umeishia nje, lakini alikuwa amemwona vizuri, amemwona vizuri Donald Ngoma, ametoa pasi vizuri kwa kijana Idi Seleman Ali na mpira katikati, wanaanzisha mashambulizi. Okelo na mpira kule, Okelo pembeni, Sadam Juma cheza ni hatari, go wapi, jaribu piga kule, uf, toto vizuri Idi Seleman Ali, mpira unaanzishwa haraka tena. Idi Seleman Ali, Idi Seleman Ali akimtafuta Donald Ngoma, Donald Ngoma kule, Donald Ngoma, mpira uko nje, kona.
KCCA player number 15.
Kasozi Nicholas Sadam ndio katikati kule, penyeza tena kwa Mustafa. Mustafa cheza mimina ndani kule, jaribu heda lakini mpira ukaishia nje. Huyu ni Anaku, jaribu heda nzuri kweli, lakini mpira ukaishia nje pale. Sadad Happy Anaku, cross ilimimina vizuri ndani ya 18 ikamiminwa na Mustafa Kiza, lakini Sadat Happy Anaku Kasozi, pasi inapigwa kule kwa Mustafa, pandisha vizuri kule, kuna mtu hatari kule, shuti, goalkeeper fanya kazi nzuri sana kona, lakini Razak Balola amefanya kazi maridadi sana. Walianzisha mashambulizi kuanzia kwa Mustafa Kisa aliyemimina cross ndani kule, jaribu kupiga shuti kule Anaku, mpira ukaja tena, pigwa shuti Kasozi, lakini mpira hakuweza kuingia ndani kwa sababu kweli goalkeeper amefanya kazi nzuri. Razak Balola ambaye bado yuko chini. Razak Balola anaanzisha kule nyuma, kucheza na Yakub mara moja tena, Yakub Mohamed, Yakub Mohamed sakata chenga bila wasiwasi. Yakub Mohamed, haya, Yakub bado na mpira, amenyimwa njia ya kupita na kusumbuliwa kwenye bega, ndiyo kosa pale. Zamir Mtaba cheza vizuri, Seleman Irihoza kumtafuta Idi Seleman ambaye amechezewa foul, chezewa foul na Musa Ramadhan. Idi Seleman Ali, angalia apige wapi huyu, kujuka vizuri, lakini mpira kwa goalkeeper mara moja, huyu akiwa ni Idi Bahati Kipagwile. Wanaamua kuanza mipango upya. Magambo amemina kule, mpira unagonga mlingoti, jaribu tena, mpira ukapaa. Wamempa nafasi huyu, wamempa nafasi, cross ikamiminwa, cross ilimiminwa. Mike Mchaba alipojaribu kupiga tena kwa mara ya pili, mpira ukaishia nje. Tena anakwenda kuangalia mipango yake, vijana wake wanacheza kivipi ili waweze kurekebisha kipindi cha pili. Gaddafi ndiye alikuwa na mpira, ilipandishwa cross nzuri kutoka kwa Magambo Peter. Ilipandishwa kweli, lakini Anaku alipocheza na kichwa mpira ukagonga mlingoti. Gonga vizuri kwa Donan Ngoma. Donan Ngoma na mpira anaanzisha tena kule kwa kijana mdogo, mpira unafika kwa Idi Bahati Kipagwile ndani kule, wanaondosha baada anao Gaddafi Ramadhan Said. Idi Kipagwile karibu na box kashindwa, counter attack sasa, wanaanza mashambulizi. Mpira nao Mtiaba cheza vizuri kwa Anaku, amesukumwa, amesukumwa, itakuwa foul. Maamuzi sahihi kweli. Anaku ndiye kasukumwa, Sadat Happy Anaku amesukumwa kweli kweli. Bwana Yakubu Mohamed. Mustafa Kizia atapandisha mpira, free kick. Amepanda Kato Samuel Nemaimana pamoja na Peter Magambo, wako ndani ya 18 kutafuta bao la kuongoza. Inamimina cross kule, lakini anaondosha vizuri, anaondosha vizuri Bruce Kangwa pembeni. Amepigwa ngwara kijana huyu na kadi ya njano itatolewa. Aliyepigwa ngwara ni Musa Ramadhan ambaye kafanyia madhambi ni Abdallah Masudi Ahmed. Raisi cheza haraka sana, kona fupi, Mustafa cross ndani. Goalkeeper amefanya vizuri. Filimbi inalia kumaliza kipindi cha kwanza.
Igice cya mbere cy'umukino.
Cheza vizuri huyo. Kipindi cha kwanza kinamalizika, timu zote zikiwa hazijaona lango. KCCA ama Azam FC. Takwimu za kipindi cha kwanza ni kwamba timu zote bado hazijachungulia. Iliko upande wa KCCA, goalkeeper Razak Rabalola anatoka naingia Mwadini Ali. Si kitu cha kawaida kufanya mashambulizi kwa goalkeeper, labda kama amepata majeraha. Mpira unaanza kipindi cha pili tayari. Kumbuka kwamba kipindi cha kwanza kilimalizika timu zote hazijaona lango. Alan anaingia Mchaba, lakini refa anasema tenda madhambi hapo. Bruce Kangwa ndiye atacheza mpira. Idi Salemen Hoza ya majeraha ya mwenzake. Wanaanzisha mashambulizi Azam. Mimi na close kule kumtafuta Ngoma Donald anatari kule, lakini mpira uko nje, atapigwa kona. Wamezubaa kidogo hawa. Pasi ilianzishwa na Idi Kipagwile kicheza na mwenzake kule Donald Ngoma, kaingilia kati na kuweka mpira nje. Idi Kipagwile atapandisha mpira kutoka kwenye kona kule. Idi Bahati Kipagwile emena vizuri ndani ya 18, anaondosha vizuri tena. Haya, sakata chenga, lakini kazidiwa mpira, ameshindwa kule. Captain Gift pembeni anamtafuta Mtiaba, Mtiaba Mzamir penyeza tena kule, lakini Yakubu anacheza vizuri. Masudi, pasi inapigwa lakini anarudisha mpira kule nyuma. Musa Ramadhan, Allan Okello, Allan Okello kunjuka, lakini bado ni hatari kule. Anaku ndani, goli! Pata goli baada ya kuzubaa kule. Anaku anaandika goli lake la kwanza. Wamezubaa kidogo kule mabeki wa timu ya Azam FC, wakagongeana mpira ukafika kwa Alan Sadat Happy, Happy Sadat Anaku anaandika bao la kwanza. Razak Barola hajaelewa ni nini kilichotokea ili KCC wafungwe goli. Mpira upigwa mkwaju kule kutoka kwa Alan, alafu mabeki wakazuba kidogo kule, kashindwa kweli kuzuia. Aliyeanza kwanza ni Yakubu, ameshindwa kumdhibiti sawa sawa, basi mpira ukamfikia Anaku. Pembeni kwa Kangwa, Bruce Kangwa anaingia na penya kule ndani, kanyimwa nafasi. Musa Ramadhan amemwacha mpira kutoka nje, utatengwa. Happy anaondoka, Donald Ngoma anachukua nafasi yake Obre Chirwa. Moja linafungwa na Happy Sadat Anaku na dakika 49. Penyeza pasi vizuri tena kwa Anaku. Ngeze Okelo wapi? Anaambiwa kwamba amemsukuma Yakubu Muhammad. Pasi ilikuwa maridadi kweli, lakini pia akaambiwa kwamba ni makosa ametenda Obrey Chirwa.
Amechukua nafasi ya Idi Bahati Kipa Ngwile.
Chola.
Control vizuri, anashindwa, anapanda kule, Anaku tena. Cheza vizuri Mwaikenda. Mwaikenda amewahi vizuri, kacheza mpira, lakini yeye mwenyewe ndiye alikuwa amesababisha makosa ambayo amempa nafasi Anaku. Seleman Hamis ambaye ametoa pasi, mpira katikati tena, anaingia shoti, mpira umepaa. Gaddafi Ramadhan Said, mpira umepaa tena, huyu amekunjuka kweli kweli, kunjuka vizuri, lakini mpira ukawa mwingi ukapaa. Uwanjani huyu ni Mike Mutaba, anaingia Jackson Nunda.
Gusimbuza ku ruhande rw'ikipe ya Saba nimero 9.
Kangwa, Bruce Kangwa penyeza vizuri kule ndani kwa Ramadhan, pembeni kwa Donald Ngoma. Donald Ngoma atafanyaje? Donald Ngoma amepigwa ngwara chini, pasi nzuri, si mbali na lango, karibu ya edge ya box. Seleman Ndikumana ndiye anachukua nafasi ya Donald Ngoma.
Substitution for Azam FC, player number 11 Donald Ngoma has been replaced by player number 7 Seleman Ndikumana.
Seleman Ndikumana aliwahi kuwa mshambuliaji wa timu ya APR msimu 2011 2012,
Gusimbuza ku ruhande rw'ikipe ya Azam FC, umukinnyi nimero 11 Donald Ngoma.
mchezaji ambaye alisajiliwa mwaka huu. Yakubu karibu na mpira, anapandisha vizuri, lakini hamna kitu, shuti yake sio kati, lakini Azam haijawakubalia pia. Musa Ramadhan, Musa Ramadhan, Gift pembeni tena, Magambo, Mustafa Kiza kwa Magambo, Gift. Bao goli ni lile moja tu lilofungwa na Sadat na madakika 49. Okelo, Okelo kweli hakuonekana sana, hajaonekana sana Okelo, fanyiwa madhambi hapa, mchezo wa madhambi kweli kijana huyo. Aliyecheza madhambi ni Gift, kimbizana naye kule Anaku, sakata changa vizuri, anaingia ndani kule, mpira anaotosha. Ilikuwa nzuri ukiangalia kwanza jinsi alivyocheza sakata na Jackson amemina cross hatari kule, lakini mpira umepaa. Ilikuwa nzuri kweli kweli, mpira ukatoka nje. Huyu ni Suleiman Idi Hoza, memena vizuri kule, Yakubu anacheza kwa kichwa, mpira unarudisha tena, anapanda, hawajapata nafasi ya kumtest goalkeeper Bruce Kangwa. Cheza na Idi Seleman Ali, Idi Seleman Ali mimi na cross kule, lakini ni hatari kule. Bruce Kangwa mwenyewe sentimita chache mbele ya lango anaupiga mpira nje. Oh, pigiwa makofi hapa, pigiwa makofi hapa. Angalia jinsi mashambulizi yalianzishwa kule. Cross ilimiminwa kutoka kwa Idi Selemani, kiwatafuta kule Kelo gonga kwa Nunda, anatoa pasi pembeni kwa Kiza, ni hatari kule, shoti mbali na lango, mpira umepaa. Jaribu kukandika mkwaju, lakini mpira ukawa mwingi na ukatoka. Huyo ni angalia, hajafurahia kweli kweli, hajafurahia. Cheza mara moja, Kimtafuta Anaku, mpira kwa Okelo. Okelo anaingia ndani, Okelo mimina ndani, lakini side netting, mpira uko nje, itapigwa kona. Mwadini Ali taka kumimina ndani kule, lakini mpira ukaenda nje. Kona, Mchawa anacheza mara moja, haraka sana ndani kule. Hey! What a miss! Ilikuwa yenyewe sawa sawa kabisa, ilimimina cross kule, lakini Magambo hakuitendea haki ile kona jinsi ilivyopigwa. Ilimiminwa cross vizuri kutoka kwa Mustafa Chiza, alafu akacheza mpira. Kangwa anacheza na Idi Suleiman Ali. Kangwa na mpira tena, mimina ndani kule, cheza kwa kichwa, anaondosha, pigwa kule, lakini wanazuia. Mvua kubwa hapa, anaingia ndani Gaddafi. Gaddafi Ramadhan Saida, mpira mchezo tena kule, wana wasiwasi, rudisha tena kule nyuma. Mwambia njoo mimi nipige chenga bana. Magambo cheza kwa goalkeeper Lukwago, gonga vizuri, pasi fupi. Mechi inamalizika kwa ushindi wa KCCA, bao ambao limefungwa kipindi cha pili, lililofungwa na kijana Sadat Happy Anaku.
Umukino wahuzaga ikipe ya KCCA na Azam FC urarangiye, KCCA itsinze igitego 1-0 bw'ikipe ya Azam FC.
Huyo ndio mfungaji, lililofungwa na dakika 49 na kuipa timu yake pointi tatu muhimu sana na wazuri sana.
Ladies and gentlemen, Azam FC 0.
Takwimu zinaonyesha kwamba ilikuwa ni goli moja, alafu Azam haikuweza kupata lolote. Mashuti ambayo yamelenga lango ni mawili upande wa KCCA. Azam FC hawakuweza kupata shot on target.